Ya asubuhi mtazamaji wa PONCIAN TV, ni matumaini yangu kuwa umeamka salama, ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2018, na kualika katika usomaji wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali yaliyonifikia siku ya leo. Baadhi ya magazeti nilionayo siku ya leo ni pamoja na gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu, gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, gazeti la Tanzanite Fahari Yetu, gazeti la Uhuru Ukweli Daima, pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Langu jina naitwa Latifa Juma, tafadhali kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa usomaji wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali. Mtazamaji, kwa kuanza na gazeti la Mwananchi, habari kuu katika gazeti hili inasema Maalim Seif muda utazungumza. Habari hii ipo katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Na habari nyingine pia inasema serikali yataja makosa mtu kuwekwa ndani masaa 24. Habari hii ipo katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Na habari nyingine pia inasema Lugola apingwa kuhusu mahabusu kufia polisi. Habari hii inapatikana katika gazeti la Mwananchi, na huu ndio mwonekano wa mbele wa gazeti la Mwananchi la Septemba 14. Mtazamaji, na katika gazeti la Nipashe habari zilizojili ni pamoja na habari ya CCM Mbeya watangaza mkakati wa kumng'oa Sugu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine pia inasema kupaa bei ya sukari kwa mwibua waziri. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Na habari kuu katika gazeti hili inasema mzee mwingine wa kikombe aibuka daa. Habari hii unaweza kupata katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Pia kuna habari nyingine inayosema asimulia alivyonusurika kuwa kipofu kwa kutumia kope bandia. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Unaweza kutafuta nakala yako ili uweze kusoma habari hizi kwa undani zaidi. Na hivi ndivyo linavyoonekana gazeti la Nipashe la siku ya leo. Tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa naangalia gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu. Na katika gazeti hili kuna habari inayosema Kangi kuwang'oa makamanda wa mikoa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Daima. Pia kuna habari nyingine inayosema wafuasi 10 Chadema wakamatwa Mbeya. Habari hii unaweza kupata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na habari kuu katika gazeti hili inasema Sumaye atoa kauli ngumu. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. Na huu ndio mwonekano wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima la Ijumaa ya leo. Na katika gazeti la Jamvi la Habari kuna habari isemayo marubani wanafunzi warahisishiwa kazi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Jamvi la Habari. Pia habari kuu inasema vigogo CUF wamvaa Maalim Seif. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na habari nyingine pia inasema DC Jokate NMB wakubaliana kuing'arisha Kisarawe. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Pia habari nyingine inasema DAWASA kujenga mitambo mikubwa ya kuchakata maji taka. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Na huu ndio mwonekano wa mbele wa gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako mtazamaji. Na katika gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu kuna habari isemayo Kangi ya wakingia vifua polisi mauaji ya raia. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mtanzania. Na habari nyingine pia inasema akiba ya sukari inatosha miezi 3, Mwijage. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Na habari kuu katika gazeti hili inasema Chenge afumua kanuni za mawaziri. Habari hii unaweza kupata katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Na huu ndio mwonekano wa mbele wa gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Mtazamaji, nikikusogezea katika skrini yako gazeti la Tanzanite Fahari ya Tanzania, habari zilizojili katika gazeti hili ni pamoja na habari isemayo Kombo Maalim Seif afuata nyayo za Lowassa. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzanite. Na habari nyingine pia inasema Majaliwa kufungua mkutano mapambano dawa za kulevya. Habari hii ipo katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Tanzanite. Na habari kuu katika gazeti hili inasema mbinu chafu za Chadema kwa JPM za vuja. Na huu ndio mwonekano wa mbele wa gazeti la Tanzanite la siku ya leo. Mtazamaji, na katika gazeti la Uhuru ukweli daima kuna habari isemayo Jinsi agizo la JPM lilivyovaliwa njuga. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Uhuru. Na habari kuu katika gazeti hili inasema serikali, watu binafsi ruksa kuanzisha mochwali. Habari hii ipo katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Uhuru. Na habari nyingine pia inasema dawa za kulevya zadhibitiwa 90%. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Na huu ndio mwonekano wa mbele wa gazeti la Uhuru ya siku ya leo. Mtazamaji, sasa natamatisha usomaji wa magazeti na gazeti la Mwanaspoti ambalo ni gazeti la kimichezo. Na katika gazeti hili kuna habari inayosema Try Again afunguka mazito Msimbazi. Habari hii unaweza kupata katika gazeti la Mwanaspoti. Na pia kuna habari nyingine inayosema na vile anataka Pogba auzwe. Habari hii pia unaweza kupata katika gazeti hili la Mwanaspoti. Na habari kuu katika gazeti hili inasema bunduki hizi zaja Yanga. Mtazamaji, na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Kufikia hapa sina la ziada katika usomaji wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali niliyokuwa nayo siku ya leo. Ungana nami hapo kesho katika usomaji mwingine. Na usisahau kusubscribe PONCIAN TV. Ulikuwa nami Latifa Juma, nikutakie Ijumaa njema.